Na spika wa bunge la kaunti Isiolo Mohamed Roba amesema vikao vya bunge mashinani vitafanyika Oldonyiro mwezi Septemba mwaka huu, lengo ikiwa ni kuwasikiliza wananchi.
Na sisi kama bunge ya Isiolo tumeanza kuhamasisha wananchi kwa kuanza kitu inaitwa bunge mashinani. Last year tulikuwa mahali inaitwa Sericho, tukaenda tukakaa na wananchi wa Sericho, tukawasikiza, wakatueleza ile shida wako nazo, hizo shida tukaeleza executive kwa sababu hawa ndo wako na pesa, na tukasema hiyo kazi iendelee. Na sasa bunge la mashinani ya pili tunawatangazia, God willing, September tutahamisha bunge kutoka Isiolo, tutaleta hapa Oldonyiro, ndio tuweze kukaa na watu wa Oldonyiro, tuongee na hawa, tujue wako na shida gani, ndio tuamurishe governor afanyie watu kazi ile inatakikana.
Aidha, Spika Roba ameshinikiza uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma ili kuhakikisha wakazi wa gatuzi hili wananufaika na miradi ya maendeleo, akidai kuwa wamebaki nyuma kwa miaka mingi.
Leadership is all about development. Leadership si mambo ya kupiga tu siasa, kudanganya raia hapa na pale, kusema unaleta development, kusema unaleta uhusiano, kusema unaendeleza maneno ya education, lakini haufanyi. Nasema hivyo kwa sababu leadership ile tumekuwa nayo Isiolo kwa miaka mingi imekuwa ni leadership ya maneno tupu bila maendeleo. Tukiangalia tangu devolution ianze the year 2013 mpaka saa hizi, zamani tulikuwa tunalia pesa inashikiliwa huko Nairobi, pesa inakuliwa na mabwenyenye wengine huko Nairobi, ndio maendeleo haifiki hapa kwetu. Lakini ukiangalia ile pesa imeingia kaunti ya Isiolo tangu 2013 mpaka saa hizi, na uangalie the kind of maendeleo ile imekuja, utaanza kuhurumia raia ya Isiolo. Na hii ni kaunti inajivunia ya kusema ni kaunti ya Waislamu, lakini pesa ya wananchi inaporwa na wale wako kwa leadership kwa bahati mbaya. Na ukiangalia development ile iko, huwezi sema iko development. Na kama leadership inatakikana tuame kutoka hiyo sera ya kunyanyasa wananchi, tuingie sera ya kufanyia wananchi maendeleo.
Wakati huo akipongeza ushirikiano kati ya gavana wa sasa Abdi Guyo na aliyekuwa gavana Godana Doyo.
Kuna kitu inaitwa political maturity, I think unaionea hapa, kwa sababu huyu governor ni rafiki yangu. Huyu governor ni rafiki yangu. Mimi nilikuwa kwa camp ya shemeji yangu Doyo last election, lakini wakati huyu alijitokeza nikatoroka, nikaanza kupiga ya vita na sisi tukashinda. Baada ya sisi kushinda, Gavana Guyo hakuwachilia ule alishinda, alimuita wakaanza kufanya kazi naye. Hiyo si ni political maturity? Si hivyo ndo tunataka watu wa Isiolo, si ndio? Na kwa saizi siasa, muende mkae siasa, asanteni siasa. General akisummon watu mpaka watu wakuje. Siasa is never static. Siasa haisimamagi mahali moja. Siasa niyo umeona Doyo leo ni beste ya Guyo. Kesho unaweza kuta mheshimiwa women rep na governor hawako pamoja.
Kesho unaweza kuta mimi na rafiki yangu governor hatuko pamoja, na si ubaya. Hii ni siasa. Kwa sababu principle number 1 katika siasa unaangalia interest yako, si ndio? Kila mtu anachapa interest yake, anaangalia pale na pale. Kama haiwezi ingia na watu wanafanya nini? Wanaangalia upande mwingine. Lakini the baseline always should be the people of Isiolo County.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.